Bodi mpya ya Shirika la Reli Tanzania imefanya ziara ya ukaguzi ya miundombinu ya reli ya kisasa SGR, huku ikisema kwamba ndani ya kipindi cha miezi 3 ijayo wanatarajia kupokea vichwa vya treni, ambapo majaribio yataanza kwa kubeba watu kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma.
Mimi kwa majina yangu naitwa Amina Lumuli, ni kaimu mkurugenzi mkuu TRC. Hapa tupo kwenye ziara ya kukagua mradi wa SGR. Tumeanza kipande cha kwanza Dar es Salaam, tutafika hadi Mwanza, na tupo na bodi ya wakurugenzi ambayo ni mpya imeteuliwa. Lakini dhumuni kubwa kama mwenyekiti alivyosema ni kujiridhisha na ile kazi ambayo imekwisha fanywa na bodi ambayo imemaliza muda wake, lakini vile vile na management ambayo inasimamia na mkandarasi. Kikubwa ni kuona kwamba ni kwa jinsi gani sasa huu mradi kama lilivyo kusudio la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ile ndoto kweli ambayo ipo kwa serikali yetu au kwa Tanzania kwa jumla ni kweli itafikiwa na itafikiwa vipi. Kwa hiyo ni katika malengo ya kujipanga sasa management pamoja na bodi, kuanzia pale bodi iliyopita ilipoishia, bodi hii itakapoanzia. Tumesikia maagizo mbalimbali yametolewa na bodi, lakini tukiangalia mwelekeo wa bodi iliyopo iliyoteuliwa, inaangalia zaidi sasa impact ya huu mradi kwenye uchumi wetu wa Tanzania na kwa jinsi gani tutaweza sasa kuhakikisha kwamba tunafikisha mzigo kwenye nchi jirani hasa zinazotuzunguka kwa kutumia sasa geographical advantage ambayo sisi tunayo. Mnajua Tanzania tumejaliwa sana kijiografia, tupo na nchi ambazo tunasema ni landlocked countries. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa, ndio mwelekeo ambao tunaelekea huko. Lakini vile vile kwa kuangalia kwa Watanzania kwa ujumla, huu uwekezaji uliofanywa sio wa TRC, ni wa Tanzania. Sasa tunarudisha vipi kwa wananchi? Wananchi hao wanafaidika vipi na hiki kilichowekezwa? Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho kinaangaliwa, na tumejifunza mengi kwa bodi. Unafahamu bodi ina experience kubwa, watu wana experience, ni wachumi, tunao wachumi, tuna watu ambao walishakuwa makatibu wakuu, tuna watu ambao ni wanasheria. Kwa hiyo kama management kuna changamoto ambazo tumezichukua, tuna maagizo tumeyachukua, tunakwenda kufanyia kazi, lakini tutashirikiana na bodi kuhakikisha kwamba sasa yale malengo ya serikali ya kuifanya Tanzania kufikia uchumi wa kati basi yanafikiwa, sio tu kwa kufikiwa, lakini kwa kasi, ili yafikiwe mapema zaidi hata ya kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa.
Treni ya kisasa kabisa safi. Bwana, nafikiri sisi sasa tunaingia kwenye bodi, tunachukua kijiti hicho tuweze namna gani kukamilisha yale madogo madogo yaliyobaki, tuanze huduma kwa wananchi. Vichwa vyetu vinafika katika miezi hii mitatu inayokuja. Vitakapofika sisi tunaanza majaribio moja kwa moja. Majaribio yetu ni kubeba watu, tunaanza na tunakwenda moja kwa moja Dodoma. Kwa hiyo kama mlivyoona reli ukweli imekamilika. Na kama hapa mpaka Dar es Salaam hata umeme umekamilika. Lakini kitu msingi ni infrastructure yenyewe ya reli. Kwa sababu imekamilika, sisi kwa sababu tuna engine zetu za diesel zile, tutabeba watu wetu mpaka Dodoma. Mradi tuanze tu kuoperate na tuanze kuingiza fedha kidogo, muundombinu uanze kujichanga kidogo kidogo. Sasa changamoto zilikuwa nyingi za vifaa vyetu vya kuanzia safari kuja. Ile COVID ilituathiri. Bwana, tulikuwa na matatizo hayo ya usafirishaji pia ikatuathiri zile meli zilizokuwa ambazo haziwezi kuja huku. Lakini sasa kila kitu kimerudi mahala pake. Ndio maana nimewambia tunategemea ndani ya miezi mitatu hii ijayo tutapata engine zile ambazo tunataka kuanzia kazi. Zikifika tu, kwa sababu muundombinu umekamilika, sisi tunaanza kazi. Majaribio, kazi na dawa, tunakwenda kazini. Majaribio mengine ndio haya tunayafanya sisi wenyewe kupita kwenye miundombinu, nyinyi mwenyewe mmeona. Treni inakwendaje? Manake ndio itakavyokuwa ina function namna hiyo. Tutaanza hapo, tuende tufanye kazi. Bwana. Sasa swali lako linakuja kwa upana mkubwa sana.
Ulivyoliuliza ni maslahi yale ya kiujumla kwa mradi huu. Huu ni mradi wa kimkakati. Kama mradi wa kimkakati una manufaa makubwa sana kwa Tanzania, na ni kwa sababu Tanzania kama nchi tulikuwa tunakosa muundombinu wa kimkakati wa kuweza kuvuna uchumi wa kijiografia. Unajua sisi tuna mpaka mkubwa sana na nchi ya Kongo, na kama unavyoelewa nchi ya Kongo ni inakalia utajiri mkubwa sana hasa wa madini. Kwa hiyo sisi kwa sababu ndio tuko karibu sana na ule uchumi wa jiografia, tunategemea kwamba reli hii ya SGR itakapofika kuanzia Tabora na kwenda Kigoma itaanza kuleta mchango mkubwa sana kwenye bajeti ya taifa. Tutakuwa tunategemea bajeti ya taifa ichangiwe na bandari tu, lakini sasa tutaanza kuona namna gani tunalenga na reli hii nayo ichangie kama inavyochangia bandari kwenye bajeti ya taifa. Kwa hiyo manufaa ya SGR ni makubwa sana, kwa sababu nchi yako ndio hapo Mwenyezi Mungu alivyoiweka, jiografia yake haihami, jiografia yake ndio hivyo alivyoiweka Mwenyezi Mungu, kwamba wewe huwezi kuhamishwa nchi hii na Kongo ikahamishwa, itakuwepo hapo, kwa sababu madini yote yale yanayotakiwa kwenda Uchina na nchi za mashariki ya mbali yatapita Tanzania, na uwezo tutakuwa nao, kwa sababu tutakuwa tunaweza kusafirisha madini hayo kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa muda wa siku moja, na tutakuwa tunaweza kusafirisha kutoka Kongo kwa muda wa masaa 37 tu 38. Kwa hiyo uwezo sasa tutakuwa nao. Tulichokuwa tunakosa ni muundombinu thabiti kama huu wa kubeba mazao hayo. Kwa hiyo transit traffic sisi tunaiwahi na tutaubeba huo mzigo. Nafikiri vijana hawa unaona pamoja na mwandishi wenu yule wako tayari kuifanya hiyo kazi pindi muda utakapofika. Tunamshukuru mama kwa kusimama imara kwa vipande hivi ambavyo ni vigumu sana, vilikuwa vinachelea, lakini mama kaamua tunakwenda mpaka mwisho, na sisi wataalamu tulioko katika shirika la reli hatuwezi kumwangusha. Kazi hiyo tutaifanya na tutaifanya kwa uwezo wetu wote, ujuzi tulionao, utaalamu tulionao na kila kitu tulichonacho tutafanikisha, na Watanzania wataona kazi yenyewe ya mama inatoa matunda gani.